Kwa jina naitwa Rehema Saidi, natokea kata ya Vingunguti. Nahama Chaumma naenda Chadema kwa sababu zinazonifanya nitoke Chaumma na kwenda Chadema ni hizi mbili. Cha kwanza, Mama Agnesta ambaye ametoka Chadema amekuja Chaumma, yeye alituahidi mambo mengi tu akiwa Chaumma, lakini nimekaa na kufikiria, yeye mwenyewe alikuwepo Chadema na alikuwa mbunge ndani ya miaka 5 na nilikuwa sijawahi kumuona, lakini alivyotoka Chadema kuingia Chaumma na kutaka tena kugombea kwenye jimbo letu hili la Segerea ndo nimemuona. Sasa je, yale yote aliyoyafanya mwanzo akiwa mbunge hajalitimiza hata moja.
Naitwa Aisha Abdalla, natokea kata ya Vingunguti, nahama Chaumma. Kwa sasa nahama Chaumma, nafikiria nitahamia chama gani kwa sasa, kwa sababu nilikuwa Chaumma lakini sikuona maendeleo yoyote mama aliyoyatelekeza. Alikuwa mbunge kupitia chama cha Chadema miaka 5, hakuna alichokifanya chochote zaidi ya miaka 5, hajatufanya chochote sisi wakina mama. Sasa nashangaa sasa hivi yupo Chaumma anasema sisi wakina mama atatupa mikopo, lakini mimi naamini ni muongo. Ndio maana nimetoka Chaumma, kwa sasa nafikiria nitahamia chama gani.
Mimi naitwa Mlewa Juma Mlewa, najulikana kama Dr. Timo. Niliyekuwa mwenyekiti wa Chaumma kata ya Kinyerezi, kwa sasa ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Awali yote kwanza niwapongeze kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya, lakini pia niwape pole sana kwa kazi ambayo mnaifanya. Nilikuwa nafikiria sisi tungepata hata kahawa kidogo au tuendelee tu. Huwa sipendi kufanya kazi na mtu bila kupata hata ubwabwa. Ndugu zangu waandishi wa habari, nakumbuka wiki moja nyuma nilifanya press ukumbi huu na nilitangaza kutoka Chaumma na kwenda Chadema. Lakini baada ya hiyo press nilikaa kimya na baadhi ya watu wakaamua kutoka Chaumma na kwenda Chadema kwa hiari zao wenyewe, kwa mapenzi yao wenyewe. Lakini Mheshimiwa Agnesta yeye alizidi kuwatafuta watu na kuwabana ili awatoe tena Chadema kuwapeleka tena Chaumma. Kwa bahati mbaya sana jana amefanya press ndani ya ofisi ya jimbo iliyopo Segerea pale, amezungumza na vyombo vya habari na leo nimeona hiyo habari yake. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vimenisikitisha vilivyofanya mimi sasa niwaite ili tuzungumze na nifikishe ujumbe huu kwa Wanasegerea na Watanzania kwa ujumla ili waelewe. Mheshimiwa Agnesta anadai kwamba sisi tuliotoka Chaumma kwenda Chadema sisi ni vibaraka, tunatumwa tuje tuichafue Chaumma na tunalipwa. Hii kauli imenisikitisha kwa sababu sikutegemea kiongozi kama yeye ambaye amekaa bungeni miaka 5 kuja kuizungumza kwa wananchi. Ni upotoshaji mkubwa sana. Na anaposema sisi ni vibaraka, nikiwemo na mimi, nijiulize na yeye aliyotoka Chadema na kwenda Chaumma ni nani? Niliongea mara ya kwanza na leo nirudie tena kuzungumza swala hili. Agnesta amekuwa mbunge wa viti maalum miaka 5 akiwa anaishi jimbo hili la Segerea kwa miaka yote hiyo. Aniambia Agnesta ni shule gani alikwenda kusaidia watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu, hata madaftari mawili mawili tu? Shule gani alikwenda? Aniambia alikwenda hospitali gani yoyote ile kuchangia hata wheelchair zile za wagonjwa tatu tu zilikuwa donated Agnesta, zipi? Wapi? Lakini leo amekuja kugombea, ana uwezo wa kuchapa ma t-shirt ya zaidi ya 5,000 si elfu ngapi, anamwaga mtaani. T-shirt moja zaidi ya shilingi 10,000 na kuchapa. Hii pesa anaipata wapi kama ni sio kibaraka wa watu? Kama alikuwa na uwezo wa kufanya vitu hivi, kwa nini asingefanya wakati akiwa mbunge? Ajenge hata daraja tu la miti la kuvuka watu, kwamba Kinyerezi kwa Majoka kuna shida ya kivuko, basi uwezo hana au labda hana riziki, hana ruzuku yoyote, basi ajenge kwa uwezo wake daraja kama anavyochapa t-shirt, ajenge daraja hata la miti. Leo aje aseme Segerea nilifanya 1 2 3, asimame azungumze. Na ndio maana nikamwambia Agnesta, toka nje kama naongea ya uongo useme, usijifiche. Leo anakwenda kutafuta watu ambao wametoka kwenye chama wenyewe, anakwenda kuwarubuni rubuni na kuja huku. Nataka Agnesta asimame nje aseme kwa wananchi, aseme kwa Wanasegerea, aseme kwa Watanzania wamsikie. Yeye amefanya nini na leo anaahidi atafanya nini? Anijibu kwa hoja, asinijibu kwa propaganda hizi. Anatafuta vibango vibango, si mnavifahamu vibango ndugu zangu waandishi wa habari? Vibango ni eneo la wazi, katikati kuwe na kichaka. Sasa amejificha kwenye kichaka hicho ndo anaongea hapo.
Nataka Agnesta atoke nje aseme. Lakini bado tena Agnesta amesema kwamba mimi sina shukrani, sina fadhila, kama kuna watu ambao kuwasaidia, mimi amenisaidia sana na miamala anayo ambayo aliwahi kunisaidia mimi. Namshangaa sana huyu dada. Amekaa miaka 5, aoneshe muamala kuanzia mwaka 2020 mpaka na 24. Aliwahi kunitumia akanisaidia. Hakuwahi kufanya hicho kitu hata siku moja. Kama alinipa 10,000, 20,000, kuna kazi ilikuwa anaenda kufanya. Aidha ilikuwa ya nauli na kadhalika. Na kama anabisha basi alinipa rushwa. TAKUKURU afanye hii kazi ya kumwangalia, toa hela za kwangu mimi za nini? Aseme. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, niwaambie ukweli, wanasegerea. Kama tunafikiria Agnesta anaweza kuwa mbunge wetu wa jimbo hili, tunaota ndoto za mchana kweupe. Hicho kitu hakiwezekani. Kama anashindwa hata kuongoza chama chake mwenyewe, anashindwa kuambia wanasegerea amefanya nini alipokuwa mbunge na atakwenda kufanya nini, ataweza kutusemea bungeni? Kama kuna mtu ana klipu 5 za Agnesta akiwa anaongea kutetea jimbo la Segerea bungeni miaka 5, kama ana klipu 5 mtu atoe, bila toa 100,000 naweka mezani hapa. Hakuna. Hakuna siku alisimama akazungumza chochote kile kuhusu jimbo la Segerea, iwe maendeleo iwe chochote kile, hakuna. Kama aliweza hata kuomba msaada hata kwa wafadhili popote pale, akajenga hata sehemu darasa moja tu, darasa moja tu aliwahi kujenga. Agnesta asimame hadharani aseme nilijenga Liwiti, Kinyerezi, Bonyokwa, Barakuda au Tabata, aseme. Pause. Pause.
Zaidi ya 10 ziko humu. Lakini huyo huyo mimi kama mwanadamu wa kawaida anayepaswa kuwa na huruma, nimekuwa nakuwa na huruma kwa watu wote walioko. Akiwa na jambo na shida 5,000 10,000 akinipigia mimi haraka nimeshamtumia. Simtumii kwa sababu ni kiongozi, kwa sababu ni Chauma, ni kwa sababu mimi naamini sisi ni familia moja. Na mimi pamoja na umaskini wangu, watu kuna ambao huku chini na wazidi. Kwa hiyo anapokuwa na shida ya 5,000 10,000 unayo, msaidie. Na kati ya watu ambao nimewasaidia wanachauma, namba 1 ni Timu. Unanielewa? Unanisikia? Na kama anaweza kabisa, miamala ninayo iko hapa. 5,000, 10,000, elfu ngapi, elfu ngapi, basi ni wela wewe. Aliponiomba shilingi 20,000.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029, anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.